Watu ni wengi na watu ni wengi sana. Nipende kukuweka wazi bila kuwaficha watu hao tupo nao hapa ndani ya Mugisports wakiendelea kuonyesha support kubwa kwa kuendelea kulike, lakini pia kushare videos ambazo tumekuwa tukiziendelea kuzitoa ndani ya Mugisports kwenye Facebook groups, Instagram groups, bila kusahau WhatsApp. Watu ni wengi sana wanazidi kuendelea kusubscribe, kulike, lakini pia kushare video zetu ndani ya Mugisports. Leo tarehe 29 mwezi wa 8 kutakuwa kuna gemu ambayo itamkutanisha Young Africans Yanga, lakini pia bila kusahau JKT Tanzania katika mechi ambayo inaenda kuwakutanisha vigogo hao wa soka ndani ya nchi. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba Yanga wamekuwa katika form nzuri, kwa maana ya kwamba wanazidi kushinda zile 5-5, wanashinda 5, lakini pia wapo katika shape nzuri ya uchezaji, wanaucheza mpira na wanaucheza mpira mwingi. Katika video zangu za nyuma huko nimeshasema kwamba Yanga wanaucheza mpira wa kisasa. Katika mechi ya leo tutegemee mabadiliko ambayo Yanga wanaweza kuyafanya, mabadiliko ambayo ni kadhaa tu, ambayo mabadiliko sio mengi sana katika namna ya uchezaji. Mabadiliko la kwanza ambalo tunaweza tukaliona ni kwamba magoli yanaweza asiwe mengi. Kocha Gamondi Miguel kaweka wazi kabisa kwamba mpira wa miguu kuna wakati unaweza ukashinda goli 5, lakini pia kuna wakati unaweza ukashinda goli 2 au 1. Ni kitu ambacho mashabiki wanatakiwa kujiandaa nacho, lakini pia wanatakiwa kuelewa mpira mwanzoni kabisa. Katika kitu ambacho kinaweza kikatokea ni kwamba Yanga wanaweza wakaenda kushinda ushindi wa goli 2 kama ambavyo walishinda mechi iliyopita dhidi ya JKT, magoli ya Yacouba Songne, lakini pia goli la Tuisila Kisinda lilitosha kabisa kuwapa magoli ambao yaliwapa ushindi kabisa mechi ambayo ilikuwa ya mwisho kabisa wakicheza na makomando wa JKT. Kitu ambacho kipo ni kwamba mpira wa miguu ni mpira mgumu. Kuna wakati unaweza ni mchezo mgumu, kuna wakati unaweza ukashinda magoli mengi, lakini pia kuna wakati unaweza ukashinda magoli machache. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kujiandaa katika hili pia, kwa maana kwamba wajiandae kabisa kwamba timu inaweza ikapata magoli machache. Kocha Gamondi kakubali hilo na kalizungumzia kwa ukubwa huo kwamba tunaweza tukapata ushindi, lakini unaweza sio ushindi wa magoli mengi, unaweza ukashinda tu goli chache ambazo zinatosha kabisa kukupa pointi 3 na kukurudisha kileleni. Kwa hiyo mashabiki wanahitajika kukubali hilo, lakini pia tunaweza angalia katika namna ambayo ni mabadiliko ya kikosi. Yanga, kocha Gamondi anaonekana kabisa akibadilisha kikosi mara kadhaa. Mara ya mwisho tumeona wachezaji wapya ambao hawakucheza mechi ya mwisho kabisa dhidi ya KMC, Shwaboy akiwepo ndani, Mkude ndani, Morocco alikuwa ameingia, Konikoni, lakini pia Pacome aliyecheza mechi ya mwisho dhidi ya KMC hakuwa ameanza. Kwa hiyo mabadiliko ndani ya kikosi cha Yanga pia ni kitu ambacho tutegemee kukiona. Tutegemee kumuona Maxi Nzengeli akirudi kwenye mechi ya ligi, kwa sababu mechi ya kwanza ya ligi hakucheza nadhani dhidi ya KMC, lakini tutegemee Maxi Nzengeli kumuona kabisa akirudi kwenye kikosi. Lakini pia tunaweza tukaangalia mabadiliko pale mbele ambapo Hafidh Konkoni amekuwa ameanza katika mechi ya mwisho. Tunaweza tukategemea kuona mabadiliko ya kuweza kumuona pale mbele Musonda ama mtu mwingine ambaye kocha anaweza kumwangalia. Lakini pia tuangalie kwenye eneo la midfield, Aucho anaweza karudi kwenye eneo la midfield, lakini pia bila kusahau kuangalia eneo ambalo Shwaboy alicheza, anaweza karudi kabisa Mudathir. Kwa hiyo mabadiliko kwenye eneo la kikosi ni tutegemee kabisa kuona mabadiliko kwenye kuelekea kwenye mechi ambayo Yanga anaenda kukutana kabisa na JKT Tanzania. Yanga wapo kwenye good shape, Yanga wanaonekana wakicheza mpira mzuri, Yanga wanaonekana wakicheza mpira ambao umefanywa mazoezi na ni mpira wa kitimu. Kwa hiyo ni mpira ambao mechi ambayo tutegemee kuona mabadiliko kwenye kikosi, kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga wanakaribiana kabisa vile viwango, lakini pia namna ya uchezaji pia imewafanya wacheze katika umoja ambao ni ngumu sana kabisa kuona utofauti akicheza mtu yeyote. Lakini mechi ya mwisho mechi ya KMC tuliona golini akikaa Metacha, lakini nadhani kwenye hii mechi nadhani tunaweza akarudi goalkeeper Diarra ambaye amekuwa akianza katika mechi nyingi. Lakini bila kusahau kuangalia improvement kwenye eneo la mbele la kiwanja. Yes, Yanga wameshinda goli 5, lakini tunajua kabisa kabla ya kushinda hizi goli 5 Yanga walikuwa wana matatizo ya kufunga. Kwa hiyo tutegemee kuona improvement kwenye eneo la mbele kabisa la kiwanja, kwa sababu confidence ya kufunga sasa hivi imerudi. Tutegemee kumuona Azizi Ki ambaye anaonekana akiread ile swala ya up front, yani kule mbele kwa Yanga, kwa maana kwamba ndiye mchezaji ambaye anaonekana ana uhai mkubwa wa kuweza kufunga goli muda wowote. Kwa hiyo tutegemee kuona ubora wa Azizi Ki, Maxi Nzengeli, lakini pia Hafiz Konkoni kama atakuwa ameanza, tuone ubora wao katika namna ya ufungaji, kwa sababu confidence imerudi. Lakini Kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona mabadiliko ni kwamba mwitikio wa mashabiki Yanga ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri, basi tutegemee kuona mwitikio mkubwa wa mashabiki ndani ya mechi ya JKT Tanzania. Lakini tuangalie katika namna nyingine ambayo Yanga wapo katika shape ambayo ni nzuri. Ukiangalia kwa ile chemistry wanaonekana kabisa wakikaa pamoja kule kambini, lakini pia wanaonekana ni wachezaji ambao wana urafiki. Tumeona kabisa akirudi waziri wa raha Skud Makudbela anaonekana akirudi katika namna ambayo ameanza mazoezi taratibu. Kwa hiyo ni namna ambayo tunaweza tukaona katika namna kwamba Yanga wanatengeneza timu ambayo ni ya pamoja. Kwa hiyo aidha mabadiliko ama sio mabadiliko ambayo yatakuwa yakifanyika, basi timu inaweza ikabaki katika shape nzuri. Kwa tutegemee kuona Yanga ikifanya vizuri katika mechi ya JKT Tanzania. Tuambie kwenye comment hapo chini, wewe unaona ni magoli mangapi ambapo aidha Yanga anaenda kushinda ama unaiona mechi ikiwa ina matokeo yapi dhidi ya JKT Tanzania, au ukilinganisha na yale magoli ambayo waliyafunga lasi mara mwisho wamekutana na JKT, Yakuba Sonye akiwa amepiga bonge la kichwa, goli ambalo lilipatikana la Kisinda. La Kisinda lilipatikana katika eneo sahihi la kuweza kufunga. Je, utuambie katika comment hapo chini kwamba ni kweli unaona kabisa Yanga anaenda kushinda goli ngapi na hayo magoli anaweza kufunga nani, na utuambie kabisa mfungaji wa kwanza wa goli la Yanga atakuwa nani. Tutaendelea kukua nawe katika namna ambayo ya kuendelea kutoa zile taarifa za kimichezo. Hii ni Mugi Sports, endelea kusubscribe, lakini bila kusahau endelea kushare video zetu, bonyeza alama kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zile ambazo tutakuwa tukizitoa.